Ni kwamba wito umetolewa kwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuingilia kati na kukomesha visa vya dhulma za mara kwa mara vinavyoripotiwa ama wanazopitia vijana wa kurandaranda mitaani katika jiji la Kisumu. Kisa cha hivi punde zaidi ni cha usiku kuamkia leo ambapo vijana hao walikuwa wanashiriki changisho la usiku wa kutafuta pesa za kuwezesha mazishi ya mmoja wao katika mtaa duni wa Kasarani, ambapo licha ya kupokea kibali kutoka kwa polisi kuendeleza shughuli hiyo, vijana wa kundi la nyumba kumi maarufu Vigilante liliwavamia na kuwajeruhi. Mmoja wao, mvulana wa miaka 12, alijeruhiwa vibaya kwenye sehemu zake za siri, huku mawili hao wakitoweka hadi sasa. Kwa miezi miwili iliyopita, vijana watatu wameuliwa na watu wengine wasiojulikana jijini Kisumu.
Mimi ni street girl hapa Kisumu. Kenye ilitokea, nilikuwa na matanga hapo Kasarani na nilikuwa naeka matanga ili nipate venye naweza rudisha mzee wangu nyumbani nimzike. Na kenye ilitokea, watu wa chifu walikuja wakatudhulumu sana, wakidhani hatuna sheria, hatuna haki sisi watu wa street hapo. Walikuja wakaanza kupiga manjoria, tukiuliza ni kwa nini, wanasema hao manjoria watakikani hapo. Na kwa hayo hakuna chochote walikuwa wamefanya, si ni kuwapatia tu chai na kupata pahali pa kulala. Au manjoria ndo wanatusaidia venye tunasanya pesa hapo juu hiyo area yenye tuko, majirani wa yuko walitusaidia kusanya pesa.
Tujui kama kuna ile sheria inasema kama watu wanaomboleza, kuna ile specific people katika community ndio wanakubaliwa kuomboleza na kuna wale wakubaliwa kuomboleza. Sisi hatuna uwezo. Tungekuwa na uwezo, hatungekuwa tunaenda huko ku waste time yetu usiku kuungana na wenzetu, lakini kwa sababu hatuna ile uwezo, ile shilingi 10, 5, ile 100 wenzetu akonana na amechanga, ndio tutatusaidia kununua sanduku, kuangalia tupate gari tulipe mcharibi, ndio tusaidie vile tunaweza kufika nyumbani Ugenya.
Why do we allow illegal, unaccountable, unlawful vigilante groups full of gangs who are out here terrorizing people of Kisumu? We say no to this, and we call upon the CS for Interior, Honorable Murkomen, who is a lawyer by training. Please rein on this assistant chief and the chiefs so that they must uphold the Constitution of Kenya and provide for the enjoyment of the fundamental rights and freedoms that are provided for in the Constitution.
Tukisonga mbele ni kwamba